Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya siku ya leo Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024 ya juma la 15 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linapatikana kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 20 hadi ya 24. Wapendwa ndugu zangu, tunaalikwa kumtumainia Mungu katika maisha yetu yote, kwani yeye ndiye aliyetuumba, nasi tunaalikwa kumjua, kumpenda, kumtumikia na mwisho tupate kufika kwake mbinguni. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1. Hivyo wajibu wetu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, Nabii Isaya katika somo la kwanza anamuhimiza Ahazi kumwamini Mungu. Yamlazimu Israeli kumwamini Mungu kwa sababu aliteuliwa naye. Mungu peke yake aweza kumwokoa. Kwa hiyo haina maana kwa Israeli kutegemea watu au miungu ya uongo, bali wanatakiwa kumtegemea Mwenyezi Mungu aliyewakomboa kutoka utumwani nchi ya Misri na kuwapandisha katika nchi ya ahadi. Pia leo katika somo letu la Injili tunaona Yesu anaihuzunikia miji ya Yerusalemu ambamo miujiza mingi ilifanyika lakini hawakutubu. Miji ya Galilaya ilikuwa na bahati kuliko miji mingine kama Tiro na Sidoni, kwani miji ya Galilaya walimwona na kumsikia Yesu, lakini haikumkaribisha Bwana wetu Yesu Kristo, walimpuuzia tu. Wapendwa ndugu zangu, tunaweza kumlaumu mtu ambaye hakupata nafasi ya kujua vizuri, lakini kama mtu alikuwa na nafasi ya kujua vizuri na kujua ukweli, tunatakiwa kumlaumu. Hatuwezi tukamlaumu mtoto kama ambavyo tungeweza kumlaumu mtu mzima. Hatuwezi pia tukamlaumu mtu ambaye hajaelimishwa kama ambavyo tungemlaumu aliyeelimishwa. Hivyo ndugu zangu, sisi kama Wakristo ambao tumehubiriwa Injili, tumejua ukweli juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunatakiwa kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo kwa maneno na matendo katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa ndugu zangu, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumekuwa watoto wa Mungu, na hivyo tunatakiwa kumshuhudia Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Tunatakiwa kuwa mfano na chachu katika jamii. Watu wakituona wajue kweli sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Daima tunatakiwa kumtumainia Mungu katika maisha yetu yote ili tuweze kubaki katika muungano na Mungu. Tunatakiwa kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio mara kwa mara, na hasa pale tunapoona tumemkosea Mungu, ili tuweze kurudisha uhusiano uliopotea. Tumsifu Yesu Kristo.